Mpenzi wa riwaya, simulizi fupi pamoja na tamthilia za sauti, na kukaribisha katika mwendelezo wa riwaya yetu iitwayo Taarifa ya Msiba, riwaya iliyoandikwa naye George Iron Mosenya na kisha kuwasilishwa kwenu kupitia kilinge hiki kiitwacho Simulizi Club, kilinge kinachopatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina la Simulizi Club, yani Facebook, Instagram pamoja na YouTube. Na pia unaweza kuwasiliana nasi moja kwa moja kupitia WhatsApp namba 0743217523. Karibu sasa katika sehemu ya 12. Jopo la waandishi wa habari liliwahi kuwasili katika ukumbi ambao ulikuwa umelipiwa na maandalizi yote yalikuwa yamefanyika tayari, ikiwa ni pamoja na mapambo yaliyoambatanisha picha kadha wa kadha za Mzee Nsunga na matangazo mengi juu ya kampuni zake mbalimbali. Kila kitu kilionekana kwenda sawa na kila jukumu lilionekana limefanyiwa utekelezaji ipasavyo. Vinasa sauti kutoka katika vyombo mbalimbali vya habari vilikuwa vimetapakaa katika meza kubwa. Mbele yake ni kiti ambacho kilitarajiwa kutumiwa na Nsunga katika kuzungumza. Kamera zilikuwa zimesheheni, zote zikiwa na mtazamo wa kukimulika kiti kile kile muhimu. Utulivu nao ulizingatiwa kwa sababu ya umakini uliowekwa na walinzi wa hoteli ile, hususan katika matukio makubwa kama lile la Nsunga kuzungumza. Nje ya hoteli ni magari mengi yaliyoegeshwa katika eneo kubwa lililotengwa na hoteli kwa ajili ya shughuli hiyo. Magari mengi yakiwa ni ya vyombo vya habari mbalimbali pamoja na yale ya waandishi wa habari wa kujitegemea. Palifanania na tukio kubwa la harusi ama msiba mkubwa. Hata kabla ya muda tajwa wa mkutano ule haujawadia, vyombo kadhaa vya habari vilikuwa vikirusha tukio lile moja kwa moja. Macho mengi ya Watanzania yalikuwa yanalifuatilia, hususan Watanzania wanaoishi mkoani Dar es Salaam waliomfahamu vilivyo Nsunga na historia yake ya kustajabisha. Wale wa nje ya jiji la Dar es Salaam ni wachache sana waliotazama tukio lile kwa ukubwa, kasoro macho sita tu yaliyokuwa yamekodorea runinga. Hawa walikuwa makini zaidi na tukio lile pengine kuliko hata wale waandishi waliofika katika hoteli ile. Sozi, una uhakika kuwa hatufanyi makosa? Ni sauti ya kike inauliza. Muulizaji ni Alice. Hadi sasa nina uhakika wa 70% kuwa hili sio kosa, Masozi anajibu huku akiwa amejiegemeza katika ukuta anaitazama runinga. Ni msiri kiasi gani huyu? Yaani kila mtu hamfahamu juu ya hiyo ishu, eti unafahamu wewe tu. Ikiwa hisia zako sio sahihi, tutakuwa tumefanya kosa lisilohitaji hata kufikiria juu ya kusamehewa. Samila anayekamilisha idadi ya macho sita ya wanawake ndani ya chumba anatupa hoja yake. Huyu mzee kuna ushenzi anaofanya. Huyu ni muuaji na hayupo peke yake. Ndio maana hii siri inakuwa ngumu sana kuvuja. Nsunga anashirikiana na watu. Ana nini yeye hadi afahamiane na mawaziri? Ana elimu gani? Masozi anahoji. Hapo sasa Damasozi unatumia hisia zaidi. Hili ndo kosa ambalo hatutakiwi kufanya. Haya ni matumizi ya hisia badala ya uhalisia. Samila anajibu. Asiposema ukweli niliowaeleza, maamuzi yetu yanabaki kuwa yale yale, hakuna mabadiliko. Ile ilikuwa ni amri. Wakakipokea kimya cha muda. Kitu pekee ambacho kinatoa sauti ni runinga ambayo mtangazaji wake alikuwa akielezea juu ya mandhari ya eneo lile la mkutano, huku akielezea kuwa bado dakika chache sana msafara wa Nsunga upo njiani tayari unakaribia eneo la tukio. Samila na Alice wanatikisa vichwa kukubaliana na Masozi. Ni dada kwao, na katika ujuzi yu mbele yao akiwa ameshiriki operesheni ngumu ngumu ambazo kwao ni simulizi tu. Ameitendea haki mikataba zaidi ya 20 ya mauaji. Kwa ujuzi ule ameshiriki katika kuwapa mafunzo kadha wa kadha wawili hawa pamoja na wenzao wanne. Hivyo alipowahitaji katika jambo lake hapakuwa na uwanja wa majadiliano ya kukubali ama kukataa. Akawapitisha kimagendo na kuwaingiza nchini Tanzania.
Alice akiwa ni raia wa Ethiopia na Samira akiwa ni mzaliwa wa Gaborone, Botswana, lakini akikulia nchini Malawi. Jambo la ziada waliojifunza kupitia Masozi ni lugha adhimu ya Kiswahili. Wapo nchini Tanzania pasi na bosi aliyewaajiri kutambua hilo. Hivyo umakini wa hali ya juu unahitajika kabla hawajaenda kinyume na mkataba ambao Masozi yeye alikuwa ameumaliza tayari na sasa ni mtu huru. Kimya kinatanda wakati wanaendelea kusubiri muda rasmi wa mzee Nsunga kuzungumza ili wafanye maamuzi ambayo Masozi alikuwa ameainisha. Ilikuwa ni pamoja na kuachia huru nduguze Edu pamoja na askari mpelelezi Sergeant Chacha Chacha. Anaweza asitokee huyu, Alice anayatangaza mashaka yake ghafla. Masozi na Samira wanageuka na kumtazama, nia yao afafanue kitu. Anaweza asitokee. Sio jambo jepesi kujipeleka gerezani mjue. Ni kama ilivyokuwa ngumu kujiua wakati mnaua kila siku. Anajaribu kufafanua. Kwa hiyo atakuwa tayari yatokee yote ya kutokea kizembe tu kwa yeye kuacha kutokea katika mkutano huu. Samira anastaajabu. Kwa ninavyomfahamu Nsunga, asipotokea basi kuna watu watakuwa wamemzuia asitokee na sio matakwa yake. Masozi anazungumza akiwa anatazamana na wenzake. Dakika zipatazo 5 baadaye zinaanza kama tetesi, na kisha katibu muktasi wa Nsunga anatoa taarifa rasmi kuwa mzee Nsunga hataweza kufika katika mkutano ule kwa sababu ambazo haziepukiki. Minong'ono ya malalamiko inakuwa mingi, lakini lililosemwa ndo lile ambalo linaendelea kubaki. Jiandaeni, tunatoka. Masozi yupo wima, uso wake umechangamshwa na macho yanatangaza hamu ya kupambana. Mbio mbio katika chumba ambacho walikuwa wamehifadhi silaha zao. Wakafanya maandalizi kwa dakika chache sana. Walifanania na mabinti wa kisasa wanaojiandaa kwa mtoko kwenda sehemu ya starehe. Mlete yule askari hapa, Masozi anaagiza. Alice anaruka upesi na kurejea akiwa amemshikilia Sergeant Chacha Chacha. Mzee Nsunga alitakiwa kuzungumza na nchi nzima kwa maslahi mapana ya taifa, lakini kuna wajuaji wamemziba mdomo maksudi. Sina mashaka na weledi wako afande. Upo tayari kwa kazi ama utaendelea kubaki na rafiki zako mkibadilishana mawazo? Masozi anamuuliza akiwa ameketi angali Chacha amesimama. Nyinyi mnataka nini haswa? Nisikilize askari. Anamsogelea na kuanzia hapo anazungumza kwa sauti ya chini. Anatumia dakika 3. Chacha Chacha anadidhia kutoka ndani ya ile jumba akiwa na mabinti wale watatu. Unao uhakika tunapoelekea? Chacha anauliza. Ndiyo, hiyo ndio sehemu pekee kwa sasa, Masozi anajibu. Wanatoka ndani ya nyumba ile kwa tahadhari ya hali ya juu, lakini labda haikuwa ya juu kiasi cha kutosha. Mzee Nsunga hakupewa nafasi yoyote ya faragha baada ya chumba chake kufunguliwa. Haikuwa bahati mbaya. Siku zote huwa anakiacha wazi kwa ajili ya watoto wake watakapohitaji kusema naye jambo lolote lile. Aliwazoesha kuwa mlango wa baba haufungwi na upo wazi kwa ajili yao. Jambo la msingi, hawapaswi kuingia pasi na kubisha hodi. Siku hii hapakubishwa hodi, na waliingia wanaume wawili wakiwa na bunduki katika himaya yao. Mheshimiwa anahitaji kuonana na wewe. Hapakuwa na salamu bali taarifa. Amewaagiza mnifuate mkiwa na bunduki. Nsunga anajistajabia. Vaa tuondoke. Ikatoka amri nyingine. Nsunga akanyanyuka. Mapigo yake ya moyo yapo juu. Hajawahi kutarajia aina ile ya maisha. Hakuwa mafioso wala mtukutu wa asili. Aliangukiwa na bahati isiyokuwa bahati, akafanya dhambi moja tu. Ile dhambi ikamtunukia pesa chekwa chekwa na maisha ya kuketi na kuzungumza na watu wenye nyadhifa mbalimbali. Natakiwa kuoga, naomba mnipishe nijiandae. Akajaribu kuweka ugumu wa kutii amri. Kwanza ni nani huyo wa kuagiza nyinyi mnichukue katika hali hii? Anajaribu kufoka, na ule unakuwa ni ubabe wake wa mwisho kabla hajaonyeshwa mdomo wa bunduki.
Akachukuliwa akiwa amevaa nguo zake za kulalia moja kwa moja katika gari ambalo watu wale walikuwa wamefika nalo. Yaani Joram ndiye Mungu wangu. Anaongea peke yake akiwa ameketi katikati ya wanaume wawili ambao sasa hawana zile silaha kubwa kubwa bali bastola. Hawasemi lolote. Anayehangaika ni Nsunga, mara asonye, mara ajishike kichwa kisononeka. Jua linaloaminika kumiliki vitamini D liliwaka akiwa ndani ya nyumba ya waziri wa sanaa, utamaduni na michezo, Joram Mwinuka. Intuition zinanieleza kwamba umechagua kwenda kusema maneno unayojua wewe na sio yale ambayo tumekubaliana katika karatasi. Joram anamwelezea Nsunga wakiwa katika chumba ambacho hutumika kama store, japokuwa hakina makorokoro ya aina yoyote ile. Nani ambaye amekuambia mambo hayo? Nsunga akahoji. Kwa hiyo ulipanga kwenda kujilipua, si ndio? Anauliza kwa kejeli. Kivyo vyote vile lilikuwa ni bomu tu. Aidha liniue mimi mwenyewe au litue wote. Unadhani Joram baada ya kusoma ile karatasi pasingekuwa na maswali eh? Basi tufanye sio maswali ya waandishi, vipi mahakamani? Nsunga anamuuliza huku akionekana kutotawaliwa na hofu. Ni kama aliyekuwa amejiandaa kufunga ukurasa wake wa mwisho. Lakini la mahakamani tulilimaliza kuwa utakaa mahabusu, alafu tutafanya namna tutakutoa baada ya miezi miwili au moja na nusu, alafu stori inakuwa imeisha. Au raia mtaani unadhani wangeweza kuishi na mimi kwa usalama? Tena bora kuhukumiwa kifungo cha maisha gerezani kuliko kuwa huru. Na hata sasa nasema hivi, kama umenichukua katika namna hii kwa ajili ya kunimaliza, we fanya uwezavyo, lakini hakuna lakini yoyote mzee. Usiwaze kuwa unaweza kunitisha. Kinywa cha waziri bado hakitoi maneno ya busara bali ufedhuli. Lazima ufe Jo. Nsunga anamwambia huku akimtazama machoni. Joram anajilazimisha kutoa cheko, lakini uso wake una mchanganyiko wa hofu na kiwewe. Sawa, lakini utakayeanza kufa ni wewe mzee. Na kabla haujafa ni lazima unieleze ni nani aliyevujisha hii siri kwa hilo genge. Hii utanieleza kabla hujafa Nsunga, utake ustake. Joram ananguruma. Kijana, miaka 10 ya kufanya kazi na mimi bado na mashaka juu yangu. Unadhani nina mdomo wa kuropoka jambo linalonitia kitanzi? Nimempoteza mke wangu Joram, wewe hujapoteza kitu chochote, lakini ni wewe uliyeagiza watu wako kuja kunidhalilisha nyumbani kwangu. Wameninyima haki hata ya kusukutua kinywa changu. Sasa na wewe unatafuta kitu ambacho hakipo. Nsunga anazungumza kwa jazba na hisia. Yeye sio malaika hata aote tu juu ya jambo hili. Utaniambia aliyemwambia, ili wewe ukishatangulia na yeye akufuate. Ila ndoto ya mimi kujumuika na nyie haipo. Anaongea kwa kujiamini sana Joram. Wewe hujamjua vyema Masozi, hujamjua. Unachopaswa kufanya kwa sasa ni kutubu tu dhambi zako. Mimi nimetubu zangu, nipo tayari kwa hukumu. Nsunga anazungumza kwa kujiamini. Wewe unayemjua imekusaidia nini zaidi ya kuletewa msiba nyumbani kwako? Joram anamdhihaki. Nsunga anashindwa kuvumilia, anamvamia Joram, lakini hafanikishi azma yake. Walinzi wanafika na kumkamata. Anapelekwa katika chumba kingine. Huko napo anakutana na giza nene. Giza linatoweka baada ya taa yenye mwanga hafifu kuwashwa. Ghafla anafikiwa na kuanza kushambuliwa na wanaume wale wale waliomchukua nyumbani kwake. Alifanywa kama mpira, huyu anampiga kwa mguu, mwenzake anajibu kwa kichwa. Ndani ya dakika chache Nsunga alikuwa hawezi walau kusimama, macho yamevimba na damu inatoka kinywani na sehemu nyingine ambazo alikuwa amechanika. Ni nani mwingine anajua kuhusu biashara hii? Hili ndo swali litakalo kuzawadia kifo. Kinyume na hapo utaambulia maumivu mapya kila baada ya dakika 30. Anazungumza mwanamume aliyevimbisha misuli yake kwa mazoezi. Hakuna mtu. Hayupo. Hayupo. Anazungumza kwa taabu sana akiwa ametapakaa pale sakafuni. Giza linarejea baada ya taa kuzimwa na mlango nao unafungwa. Nsunga si mtu wa kufanya sana dua, lakini sasa anaona ni heri kutazamana ana kwa ana na Masozi ambayo waliwahi kuwa na nyakati bora huko katika maisha yao. Labda angeweza kumwonea huruma, lakini watu hao walioagizwa kumsulubisha hawakuwa wanataka neno liitwalo nisamehe. Nsunga anafanya dua ili itimie jambo ambalo hana uhakika kama lilifanyika kiusahihi usiku uliopita. Anajaribu kukumbuka tena na tena jinsi alivyolifanya, lakini kumbukumbu hazimpi mwanga, na wanaume wale pale ndani hawamwachi apate pumzi ya kutosha.
Ondokeni, ondo, Masozi yatawaua vibaya. Ondo.
Kile ni kitisho anachojaribu kukitoa. Wawili wale hawahitaji kusikia sentensi tofauti na jina la mtu ambaye anamfahamu juu ya siri yao, siri ambayo imemweka roho juu Waziri Joram. Kadri dakika zilivyozidi kwenda, mzee Nsunga anakata tamaa na kutambua kuwa hana ujanja mwingine zaidi ya kuzifia dhambi zake katika namna ile ya kifedhuli ya kuuliwa na wenye dhambi wenzake. Yale mawazo ya kupata msaada yakaanza kuyeyuka. Naam, huo ndio ukomo wa sehemu ya 12 ya riwaya yetu pendwa kabisa iitwayo Taarifa ya Msiba, riwaya iliyoandikwa naye George Iron Mosenya na kuletwa kwenu kupitia kilinge hiki bora kabisa cha fasihi andishi na simulizi kiitwacho Simulizi Club. Kilinge hiki kinapatikana kupitia mitandao yote ya kijamii, yani Instagram, Facebook pamoja na YouTube. Na pia unaweza kuwasiliana nasi moja kwa moja kupitia WhatsApp namba 0743217523. Asante.